Sasa kwa bahati nzuri mimi ni mwepesi wa kuandika. Bwana nikawa nazijibu, nikawa nazijibu, nikawa nazijibu, lakini wanaokusomea ni hiyo hiyo. Out. Ikawa ni matatizo na mgogoro wa namna hiyo, lakini mwishoni kabisa ikawa hatuna njia sasa, ni kuanzisha kanisa. Tukamwomba Mungu kwa kufunga na kuomba. Yale maombi ya kufunga siwezi kuyasahau, yalikuwa ni maombi makali sana. Mungu akatupa direction kwamba mimi nije Dar es Salaam nianzishe tawi kule, tawi hapa, ile tawi la kule niache kwa mke wangu na wachungaji wengine. Sasa huwezi kuja tu Dar es Salaam, unakuja Dar es Salaam unaanzia wapi? Lakini mimi ni mhandisi wa mitambo ya electronic. Wakati huo ikatokea coincidence, vibali vya kuanzisha redio vimetoka. Rafiki yangu mmoja anaitwa Sylvester Gamanywa alikuta nimeandika andiko langu zuri la mradi wa redio. Huyo bwana Gamanywa nilimwombea sala ya toba hapo kwenye kasebule kangu, nilikuwa hata sijaoa. Nilimwombea sala ya toba, kalikwenda pale mezani kwangu kuta andiko la kuanzisha redio, akalichukua. Ghafla tukamkagua anakuja na gari, ananiambia kwamba bwana, yale maono yako haya, njoo uanzishe redio wako. So na wakati huo, kwa hiyo mgogoro nikaona kwamba Mungu anataka nikaanzishe kanisa Dar es Salaam. Nikaja nikaanzisha Wapo Radio, lakini bado moyoni mwangu sio redio iliyonileta, ni kuanzisha kanisa. Tulikuwa tumefunga kule Same, Mungu alisema kwamba nenda Dar es Salaam, anzisheni kanisa mliite Calvary Prayer Church, ishara ya kwamba niko pamoja nawe. Registration hazitoki, lakini ukienda Dar es Salaam utapata registration kwa muujiza. Nikaja nikawa nauliza Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Nikaanzisha redio hapo, nikakaa hapo mwaka mmoja kama na nusu hivi, kausikia Mungu anaweka nukta, nikaona sawa, at least nimekuwa mwenyeji kidogo, kwa hiyo nitafute na mahali pa kuanzisha kanisa. Zunguka, nilikuwa nataka kuanzisha kanisa Temeke, zunguka kila mahali, sipati mahali pa kuanzisha kanisa. Nikapata hapo kwenye ukumbi wa DDC. DDC ni baa. Ibada ya kwanza ilikuwa ni mimi na mdogo wangu wawili tu kwenye baa. Mnafanyaje? Watu watakujaje kwenye baa? Kika mmoja anasema kwamba nenda tu utaona. Kaenda wale wenye baa nilisema niambia kwamba nilipo shilingi 20,000 kuanzia Jumapili saa 12 asubuhi mpaka saa 6. Basi tukakubaliana, tukaingia mkataba, tukaanza kanisa hapo. Ndio hii ambayo niko hapa. Pale redioni siku moja niliombea watu kwenye redio. Ghafla ghafla tena mambo ya simu, mzee mmoja alikuwa anaitwa Makimbete akanipigia simu, alikuwa na komandi kama mwanajeshi. Wewe mchungaji ulikuwa unahubiri hapa sasa hivi? Nikamwambia ndio. Asema mimi nakaa hapa kwenye magorofa opposite na Guse, ghorofa sio namba ngapi, naomba uje kwangu kesho saa 4 bila kukosa. Nikamwambia sawa mzee. Kesho yake nikaenda. Nilipoenda mzee watu walikuwa na matende, matende kabisa, ile mguu ulikuwa kama mguu wa tembo. Alisema jana ulipoomba vile ulinimaliza kabisa, ulinimaliza kabisa. Nikasema nikutafute. Jambo la kwanza, umeandikisha kanisa? Nikamwambia nimepeleka makabrasha mambo ya ndani Calvary Prayer Church, sijajibiwa mpaka leo. Nasema oh, registration hazitoki, alafu unapeleka wizara ya mambo ya ndani, kuna mahali ambapo zinaenda.
For your information, mimi ni afisa usalama wa taifa mwandamizi ambaye nimestaafu kwa sababu ya huu ugonjwa. Hebu akashika simu. Halo, halo. Mimi Mwakibete. Mzee Mwakibete, samahani sana, tumekusahau. Au asema ya kunisahau shauri yenu, lakini huyu ndo mchungaji wangu hapa ambaye anataka registration. Hebu nipe fulani hapo. Napewa huyo fulani. Akaniambia jina la kanisa, makaratasi wanapeleka kule, sawa. Hebu niambie kwamba huyu mchungaji wangu aende mambo ya ndani lini achukue certificate yake. Kumbuka kwa kuwa hazitoki. Anasema leo ni siku ya Jumanne, mwambie Jumanne leo aende. Kweli kufika kule Wizara ya Mambo ya Ndani, zimeletwa kutoka huko zinapoandikiwa, certificate yangu iko pale, nakabidhiwa. Wale walioko pale Wizara ya Mambo ya Ndani wanasema, mzee, hebu tuambie kwamba umepata pale, kwa sababu huwa kawaida hizi hazitoki. Lakini jamani, sasa ninyi mnaniuliza hilo swali, mimi ndio mnieleze kwamba nimepata pale, na mimi sijui, nimepigiwa simu kwamba nije hapa nipokee. Tukapata registration ya Calvary Prayer Church. Yaani kuanzia hapo tukawa hivyo. Bwana asifiwe. Mpaka tunatoka pale DC tulikuwa tumefika watu 100 hapo Keko. Bwana asifiwe. Fikiri kwenye kusali mtu mmoja mwenyewe. Sasa siku moja nimetoka kanisani, mimi naikumbuka watoto wangu Rafa na Tina waniambia, baba, mlikuwa na mama yangu mzazi alikuwa hapa. Baba, mlikuwa wangapi kanisani? Nikamwambia tulikuwa mimi pamoja na Yesu pamoja na Roho Mtakatifu. Wasema nini tu? Hilo jeshi hapo limekamilika. Wakacheka sana. Mamako akasema kwamba Marko, unasemaje? Ni kweli kabisa, naomba shughuli yote shughuli yote acha. Michael, acha kwanza. Yote shughuli rasmi hapa. Wewe kwa maisha kugawa maji. Weka maji yako chini. Naomba wote mnisikilize. Mama anasema eti ulisali mwenyewe? Nikamwambia sali mwenyewe hii ni wiki ya tatu na sali mwenyewe. Roho akafikiri sana. Asema nini hicho? Unajua kwa ulokole ni mbaya, huwa unawapeleka mahali pabaya. Mimi na babangu tulikuonya. Unaona sasa unasali mwenyewe. Nikamwambia mama, siku moja utaona kile Mungu anachokifanya. Wapendwa, mnaona kile Mungu anachofanya hamjakiona. Bwana asifiwe. Hii mikanda hii nitachukua. Mamangu ana miaka 94 na yupo, anaweza akajipikia mwenyewe, hawezi kwenda mbali, lakini kama ulivyoshauri anapika, ana akili timamu. Nachukua mkanda nimwambie kwamba unakumbuka nilikuwa nasali mwenyewe, hebu ona ushahidi huo hapa. Bwana asifiwe. Tukaenda Makanya tukafungua kazi ya Mungu, tukaenda sehemu ya ile shida tukafungua kazi ya Mungu mpaka tukafika Kilimanjaro. Tulikuwa tuna matawi 16 kule Kilimanjaro. Tukaja hapa effortless, yaani bila kutumia nguvu yoyote. Watu wamejiunga nasi, wamejiunga nasi, wamejiunga nasi. Sasa tuna makanisa mikoa yote kasoro Lindi na Mtwara na ile kona ya Tanganyika pale upande ya Rukwa na Sumbawanga, lakini mikoa mingine karibu yote tuna makanisa. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kabisa, kule tulikoanzia na hapa tulipo, nikifikiria namwambia Bwana asante. Hivi nilikuwa nimekaa hapo, nilikuwa ninalia machozi, sio machozi ya kuhurumia, ni machozi ya kushangaa kwamba Mungu umetenda nini na umetenda tendaje. Sasa pale tulipofika Nikaona mambo mawili. Tuna makanisa karibu mikoa yote sasa, mpaka na Zanzibar tuna makanisa kule. Tuna mambo machache ambayo nayakumbuka kwenye historia yetu. Jambo la kwanza, hatukuanza kanisa kwa kugawanya kanisa la mtu. Kwa hiyo tuna clean sheet. Hatukugawanya kanisa la mtu yeyote. Unafahamu, kugawa kanisa maana yake ni kuujeruhi na kuumiza mwili wa Kristo. Mchungaji, unapohusika na kugawa kanisa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kanisa ni mwili wa Kristo, maana yake ni kama unachukua upanga alafu unakuja kwa mtu, alafu unashika mkono, alafu unaukata. Kwa hiyo mkono, kwa sababu uko hai, unakuwa na maumivu, na huo mwili unabaki unakuwa na maumivu, na kule kwenye ulimwengu wa roho unakuwa na hatia ya kumwaga damu. Kuna wachungaji wengi wameshika damu, damu ya kanisa la Yesu, wameshika damu, wana hatia ya damu. Kuna makanisa mengi ambayo yana hatia ya damu. Laiti kama wangelikuwa wanajua kabla hawajaendelea sana huko mbele, wangelikwenda wakatubu dhambi ya kugawa mwili wa Kristo na kuumiza mwili wa Kristo na dhambi ya damu ambayo wameshika kwenye mikono yao. Namshukuru Mungu kwamba hiyo hatia hatuna. Mimi nilikuwa peke yangu, nikasali peke yangu, nikapata watu walionifuata, wale niliowashuhudia na kuwabatiza, wakawa ni washirika wangu. Na wachungaji wangu hawakugawanya makanisa kule walikokuwa. Kuna wengine walifukuzwa. Ndio maana wanasema hapa ni mahali pa makimbilio. Kama mchungaji kwa mfano, mchungaji Alex, walimfukuza huko alikokuwepo, tena wakamnyang'anya vitu vyote. Hiyo ni mhandisi na ni mhandisi wa ujenzi. Kwa hiyo alipokuwa anajenga kule sementi Kibaki, anakuja anafyatua matofali, fyatua matofali. Zile contract zake mabati ya Kibaki anayaleta kanisani. Jenga kanisa, kanisa zuri, nunua vyombo kutoka kwenye pesa zake za uhandisi, alafu watu wakaja wakamfukuza. Na alipokimbilia kwetu, mimi nilifanya makosa, lakini namshukuru Mungu akubaliana na makosa yake. Nilimwambia kwamba Bwana, yaani hata hivi vyombo vya kwaya ulivyonunua juzi juzi, umenunua magitaa, umenunua drums, umenunua nini, ondoka na vitu vyako bwana. Kaambia hapana, Mungu atanipa vingine, ninawaachia kila kitu. Kweli akawaachia kila kitu. Hatukumwaga damu, hatukumwaga damu kabisa kabisa kabisa, hatukumwaga damu. Hiyo ni jioni, hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kilikuwa ni kizuri kwa upande wetu. Makanisa mengi yale ambayo hayakuanzishwa direct na wamishonari wana hiyo hatia kwenye mikono yao. Walikuja wamishonari kutoka Marekani, wakaja kule Mbeya, na sehemu inaitwa Igaru, wakaanzisha Pentecostal Holiness. Wakaja wenzao wakawafuata nyuma, walipokuja wakagawa lile kanisa, wakaita Tanzania Assemblies of God. EAGT ikaenda, I was there, kwa mimi TG, nilikuwa hapo. Wakaenda wakagawa katikati wao, kila palipokuwa na TAG palikuwa na EAGT that time. Siku nyingine basi tukawa tukaachwa kwenda Yema, unaenda huku ama unaenda huku, unaenda huku ama unaenda huku. Maana sasa kuna damu nyingi sana. Wakati nilikuwa ninafanya kazi Arusha, Radio Tanzania Arusha, Nilikuwa nasali kanisa moja linaitwa Calvary Temple. Na wanaenda kanisa, alafu mtu anakuwa mhubiri, asema Bwana wa majeshi, wale wenzetu walioenda wakawa nasali shuleni, wale ni waasi, wala msiwafuate, siko pamoja nao, siko pamoja nao. Jioni unaenda kwa wale walio na darasa, rudi. Asema Bwana wa majeshi, wale ambao umewaacha kule, wale ni waasi, nimewaacha, siko pamoja nao, niko pamoja nanyi, wala msijali maneno yao. Asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu sasa Bwana wa majeshi ni yupi?